Juma, unaonaje leo tukawinde?
Kito, jua leo ni kali sana na wanyama saizi wamelala.
Juma, umeona kitu?
Ah, kuanzia nafika kwenye hichi kijiji sijawahi kuona msichana mrembo kwa kiasi hiki. Ah. Kito, tuondoke. Shikamoo.
Marahaba.
Umefikaje hapa?
Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Sudi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Samahani, wewe ni mgeni hapa kijijini?
Nimehamia hivi karibuni. Nilikuwa napita tu.
Oh. Nafurahi kujua.
Wow, nashukuru kufahamu Neema. Naweza nikakusindikiza Neema?
Ndio.
Da, nahisi leo ni siku ya bahati sana. Nimepata mwanamke.
Kweli? Eh. Hata mimi leo nimepata mwanamke.
Eh?
Hey.
Leo ni siku ya bahati kama alivyosema kaka, kwa sababu mwenyewe vile vile nimepata mwanamke leo.
Hakika leo ni siku nzuri.
Siku nzuri sana.
Kweli.
Sana.
Jini. Jini, jini. Jini, jini. Jini, yeah. Jini, jini.
Toka nyumbani mguu wa kwako na hapa kwako hapa nimekuja na jambo hili moja. Kuna taarifa nimekuja nayo. Taarifa nilokuletea bwana hapa, nataka utambue kwamba kijiji chetu kimevamiwa.
Ai, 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 ai.
Ujitahidi kuangalia vizuri, utusaidie hili tatizo kabla halijawa kubwa.
Mama.
Bila hivyo kijiji chetu kitaingia kwenye matatizo makubwa. Utusaidie mganga bora, tunakutegemea.
Ai. Sawa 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 sawa, naomba nikaongee na mizimu, naomba nikaongee na mizimu ya kijiji. Baada ya siku 2 majibu yote yatakuwa wazi, utapata majibu mzee wangu, sawa?
Sawa,
Aibo.
tunakutegemea mganga bora, utusaidie kwa hili tusije tukapata matatizo. Kwa hili mimi naenda.
Nenda we, nenda, nenda.
Hili tatizo nishalifahamu, nishalijua tatizo hili, ila nikimwambia ukweli mzee, mimi ndo nitapewa. Nilifumbue hili tatizo nitibie. Sasa na mimi sina nguvu kabisa ya kupambana na hili tatizo.
Jini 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 jini.
Samahani, nakuomba. Naitwa Neema, sijui unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Tunaweza kuwa marafiki?
Sawa. Lakini wewe unaishi wapi?
Naishi kule,
Mbona kule hawaishi watu?
au tuache tu, tutaonana siku nyingine.
Mama Rehema, katika kijiji chetu sasa hivi kuna matatizo yanaendelea. Unalijua hilo?
Ndiyo, nalijua.
Sawa, nashukuru kama unalijua hilo. Sasa haya matatizo haya nimeamua kuyapeleka kwa mtaalamu wetu wa kijiji, yule bwana mganga bora yule, na nimemwambia kabisa haya maswala asiyafumbia macho, ayafuatilie kabisa kwa umakini na awe msaada kwetu. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Lakini mimi nilikuwa na ushauri, ili jambo linaloendelea wapewe tahadhari wananchi mapema, ili wakae kwa tahadhari kuliko kulishughulikia wewe kiongozi kimya kimya. Unalionaje hilo mume wangu?
Mke wangu, mi hapo sikupingi, maana hilo nalo wazo. Nimekuelewa vizuri sana mke wangu. Tafanyika hivi, wanakijiji kibidi wapeweni hizo taarifa ili waishi kwa tahadhari, maana hili tatizo kubwa.
Sawa basi, ngoja nikakuandalia chakula mume wangu.
Sawa mke wangu, andaa haraka haraka, njaa inauma kweli, maana jua hili nimetoka kwa mtaalamu kule mkuku mkuku, nimeamua kurudi hapa haraka haraka nikupe taarifa hizi.
Haya.
Fanya haraka, iko chakula, njaa inauma kweli mwenzi.
We Juma, hivi mbona kanisa hivi umebadilika sana wewe?
Aisha, nimeshakwambia acha kunifuatilia. Achana na mimi. Sikutaki. Fuata mambo yako. Na ukiendelea kunifuatilia, nitakufanya kitu ambacho kijiji chote hiki kitashangaa kitu ambacho nakufanya hiki.
Kwani umekuaje?
Aisha, fuata mambo yako.
Jini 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 jini. Hiki ni kizazi, kisasi cha damu. Jini jini jini.
Naule.
Naule, umetoka wapi?
Nimetoka mawindoni baba.
Mawindoni. Inabidi uwe makini na mawindo yako. Ipo siku unaweza ukawindwa wewe.
Unamaanisha nini baba?
Ipo siku utanielewa. Hebu nipishe mimi nijilaze.
Hivi baba alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini aseme hivi? Itakuwa uzee unamsumbua.
Jini jini acha. Jini jini. Jini jini acha acha nimemia usije pania. Jini acha.
Jini acha.
Neema. Sudi. Sudi. Sudi.
Hiki ni kizazi, kisasi cha damu. Jini, jini, jini.
Sudi. Sudi. Nimefikaje mimi hapa? Nimekukuta umelala pale chini, nikakubeba nikakuleta hapa. Shida nini? Wewe unanizunguka.
Mbona sikuelewi? Wewe unanizunguka nikwambia.
Mbona sikuelewi?
Wewe unanizunguka. Wewe unatoka na mwanamke wangu.
Mbona sikuelewi?
Unatoka na mwanamke wangu nakwambia.
Mwanamke gani?
Nakwambia nitakuua.
Sudi.
Nitakuua. Sasa nakwambia haijaisha. Nitakuonyesha. Kwa mjanja wewe, nitakuonyesha.
Ngume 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 nite kwa tatu nikaitwa lambo.
Ah, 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 ah. Aya. Aya.
Nimekuja kukupa onyo. Ukiendelea kunifuatilia, nitakufanya kitu ambacho hautaamini kwenye maisha yako wewe pamoja na kizazi chako.
Ay, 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 ay. Wewe huwezi kunifanya kitu chochote. Waulize wenzio katika mji huu, waulize wenzio katika mtaa huu, katika kijiji hiki. Mimi ndo kiboko ya vigagula majini na mashetani ibilisi kama nyinyi, na nitakufanya kitu kibaya. Huwezi kunifanya chochote.
Wewe si unajifanya mjuaji? Sasa nipe mkono tupimane.
Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ay, nimpe mkono. Mimi sio chizi, mimi sio mwenda wazimu, na kujua ulikujaje. Siwezi kukupa mkono. Ni kazi ndogo ile inahitaji akili ya ziada.
Mizimu yake bebe oh, mizimu yake bibi, mizimu yake bebe oh, mizimu yake bibi.
Unajua nini Neema? Nipo tayari unipeleke kwenu, nitoe posa nikuoe uwe mke wangu. Unaonaje?
Nitafurahi.
Kweli? Sasa nataka kujua kwenu wapi.
Kwetu ni bahari ya 19.
Bahari ya 19?
Ndiyo.
Eh.
Mama, mimi sijui kama Juma tena atanioa.
Kwa nini unasema hivyo?
Anitaki tena.
Sikiza nikwambie mwanangu, wewe ni bado binti mdogo, alafu mwanangu wewe bado mzuri sana, si umeelewa? Hapo ulipo bado hujachelewa, kwa kuwa umri wako bado, utapata tu mtu mwingine.
Ni sawa, lakini usimwambie baba.
Sawa, mimi sitamwambia chochote.
Dada, mwambie kiongozi, ile kazi imekuwa ngumu sana kwa upande wangu.
Sikiza nikwambie kakaangu, hii kazi sio ya familia, hii kazi ni ya wanakijiji na usalama wao.
Dada, ungejaribu kunielewa hata kidogo. Ile kazi ni ngumu. Kuna muda matatizo yanahitaji busara ya kiongozi.
Nisikize nikwambie kakaangu, yeye amekuamini wewe, kwa hiyo hata sababu za kitoto bwana. Sasa unaenda wapi kaka? Kwa hiyo ndio umekasirika au?
Utapata tabu sana mwaka huu.
Kiba, wewe ni ndugu yangu, alafu mimi ndo najua siri zako. Nistiri kwenye jambo hili.
Leo ni kustiri kwenye jambo hili. Wewe si ndio uliofanya kijiji chote kinitenge kuonekana mimi mchawi?
Kiba, hayo mambo ya zamani yashapita, tugange yajayo. Nistiri ndugu yangu, jambo ni zito hili.
Semaje mganga bora?
Sina msaada juu ya hili. Inabidi upambane nalo kama ulivyopambana kipindi kile.
Kiba, nistiri kwenye jamvi ndugu yangu, ili mradi nisichane nguo yangu. Aya. Shazalilika mimi mganga bora jamani, mchana kweupe napata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Aye. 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 Sudi, mbona unanuka sana wewe?
Ha? Mimi?
Ah, ni wewe Sudi. Leo kuna mtu amekugusa wewe.
Ya. Hapana mimi. Mimi nigusa mtu kaka.
Mficha maradhi umauti umuumbua.
Kaka, hizo habari zako nishakwambiaga hapo kabla. Mimi sipendi nikiwa nimekuja hapa kilingeni kwako kunipiga hizo ramli ramli bana. Mimi sipendi.
Sudi mdogo wangu. Sudi, narudia tena. Sudi, usinifiche, niambie ukweli.
Kaka, ukweli ndio huo. Mimi hajanigusa mtu na nishakwambia mimi sitaki kunipigia ramli.
Basi toka.
Natoka. Nipigie ramli vipi?
Yaani ndugu yangu Sudi, mimi na yule mwanamke wangu tumefika mbali sana. Tunapoelekea niende kwao wanijue, nitoe mahali awe mke wangu halali.
Ni jambo jema. Ila vipi kuhusu mke wako yule Aisha?
Yaani Sudi, ukitaka tugombane na stori ziishie hapa. Usinitajie huyo Aisha. Huyu jamaa vipi?
Ah, Sudi anadai kwamba natembea na mwanamke wake.
Nyie nanyi mnanichanganya. Ngoja kwanza nikaonekane na mwanamke, nikaonane na mwanamke wangu.
Mwanangu mnanikataa wote. Jamaa.
Kiba, nimekuita hapa kwa jambo hili moja. Utambue ya kwamba mimi hapa najua kabisa kile kiumbe kinachotesa tesa watu hapa kijijini cha kwako.
Kiumbe gani kiongozi? Mbona mimi sielewi kiumbe chochote?
Uelewi? Usichoelewa wewe hapo nini? Yaani hicho ninachokwambia ukiingiza akilini mwako. Sasa basi, ninachokuomba wewe, kiumbe chako kile ukitoe mara moja, isisumbue watu, na ufanye hivyo kwa ajili ya manufaa ya kijiji, manufaa kwako wewe na kwa ajili ya mwanao Juma. Umenielewa?
Mwanangu Juma?
Eh, mwanao Juma. Nimemaliza, sitaki maswali. Usiniulize chochote. Nimeshakwambia ufanye haraka haraka kiumbe chako ukitoe upeleke unakojua. Nimemaliza.
Mwanangu Juma anahusika nini?
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Mganga, naomba unisaidie. Nina shida sana.
Una shida gani? Ai. Ai. Toka! Toka kilingeni kwangu. Nasema ondoka. Ai, wataka kunijaribu? Ai, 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 ai. Umekuja kunijaribu? Uwezi. Mimi ndo mganga bora. Ai.